Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki.
Tanzania ni hivi, waliofanya matukio ya Kibao, waliomteka na kumuua Kibao, hawatokaa wapatikane, hawatokaa wakamatwe. Why? Kwa sababu Samia mwenyewe ndo kawatuma. Hawatokaa, nawaambieni leo hii, hawatokaa washikwe, hawatokaa wafanye chochote, kwa sababu Samia mwenyewe ndo kawatuma. Na kawatuma kwa nini? Ile ilikuwa ni message anawatumia upinzani, anawatumia kina Mbowe, anawatumia kina Lema, anawatumia kina Mnyika, anawatumia kina Sugu kwamba watoroke tena nchini, wamwachie nchi. Ile ndio ilikuwa message yake kwao. You want to know why? Hili halitokuwa tukio la mwisho kama hawa hawataondoka, kama upinzani hawatokimbia na kumwachia Samia nchi, lile tukio halitokuwa la mwisho kwa watu wa upinzani. Tupo hapo. Niuzi na huo mfano wa Trump kimeniuzi. Eti mbona Trump as Marekani nini nini? Wewe umeona mtu hapa kamgusa Trump kaachiwa? Umeona mtu yote kamgusa Trump? Nchi ukimgusa Trump kuna mawili, unachezea risasi hapo hapo au unachezea pingu. Kuna mawili, hakuna kumgusa Trump ukaachiwa na serikali ya Marekani wewe. Eh? Mbona wewe hiyo nchi ingekuwa kama wapinzani wakitekwa, wakipigwa risasi, watu wanakamatwa au kupigwa risasi, wananchi usingelalamika, asingelalamika mtu. Tatizo wanaachiwa, na wanaachiwa kwa sababu unawatuma wewe. Eti Trump. We, hii nchi ukitaka kwenda kumgusa Trump ni kwamba umejitoa muhanga, unaenda kufa au unaenda jela, katika mawili, lakini sio uachiwi na serikali ya Marekani. Niko safarini, niko airport, lakini yaani mpaka safari yenyewe sinaiona shida. Guys, siku ile mama alipomteua Bashite, siku alipomteua Bashite na kumrudisha kwenye serikali, ile ilikuwa ndio siku ambayo mimi kwangu mimi ndio ilinionyesha kwamba tunaelekea hapo tulipo sasa. That was the day. Yaani ile siku ndio iliniambia mimi kwamba tunarudi nyuma. Na nikawaambieni ndugu zangu, some of you mkanijibu, oh, sababu humpendi Bashite. No, sio kwa sababu simpendi Bashite, ni kwa sababu I know rais yoyote atakayemtaka Bashite kwenye serikali yake, huyo hana nia njema na nchi. Kuna kitu cha ukatili anakipanga, ndio maana kamtaka Bashite. Kuna kitu hivi. Hii speech ya huyu mama leo wa Tanzania mmesikiliza vizuri? Naombeni mkaitafuta Watanzania wote mkasikiliza ile speech. Kaisikilizeni ile speech ya yule mama. Then ujiambie, ujiulize, usipoandamana tarehe 23 Septemba nini kitakachotokea Tanzania? Jiulize. Yaani kasikiliza ile speech. Msipoandamana tarehe 23 baada ya speech ya yule mama leo, msipoandamana tarehe 23, yule mama ataota mapembe. Kweli leo Watanganyika tunatishiwa na kile kimama, tunatishiwa maisha. Watanganyika tunatishiwa maisha na kile kimama. Eh? Eti yani utasema sio mwanamke, hana huruma, hana empathy. Eti kifo ni kifo tu. Eh? Kifo ni kifo tu. Eti mbona hata Trump kuna matukio ya Trump Marekani. Matukio ya Trump Marekani, kuna mtu ambaye hajapatikana. Eh? Matukio ya Trump Marekani, wananchi wametulia kwa sababu kila ambaye kafanya either Amechapwa risasi pale pale au amekamatwa kafikishwa mbele ya sheria? Wewe Samia, wewe Samia, jeshi lako la polisi linaiambia Watanzania, yaani kwamba wewe unaiambia Watanzania kwamba jeshi lako la polisi limeshindwa kuwakamata watu walioenda na mitutu ya bunduki mchana kweupe kwenye basi na kumshusha mtu kwenye basi mbele ya mashahidi. Wameshindwa kuwakamata au kuwajua kweli? Alafu nasema kuna intelijensia kubwa, intelijensia kubwa. The only reason hamjawakamata na hamtokaa mwakamata kwa sababu ni watu wako wewe mwenyewe, wewe ndio umewatuma, na umewatuma kwa sababu moja tu. Umewatuma kwa sababu uchaguzi unakuja, unataka kuwatia hofu viongozi wa upinzani ili waondoke tena nchini, ili Watanzania tubaki na bunge hili hili la nani, hili bunge la Tulia Ackson. Unafanya hivyo ili wapinzani waondoke, eh? Ili Watanzania tubaki chini ya utawala wako wewe na watoto wako. Watanzania, nisikilizeni dada yenu mnaonenaga sijui mbea sijui kichaa, nawaambieni sasa hivi huyu mama hana mpango wa kuachia madaraka. Mimi nawaambieni sasa hivi hana mpango huo. Rais wa nchi badala ya kusimama pale leo na kuwaambia polisi kwamba nawapeni wiki au nawapeni wiki mbili, mniletee nani kafanya hichi kitu, wewe unakaa pale unaanza kuongea shit. Kweli kweli, Watanzania, tarehe 23 Septemba mkiogopa mnao, na mimi nawaambieni hivi, mkiandamana mtashinda na nchi yenu itabadilika.
Tanzania peke yake. Ingekuwa anatokea Tanzania peke yake ingekuwa kubwa la kushangaza. Lakini anatokea kila nchi. Huku utasikia mtoto kabeba bunduki kenda kashuti shule, kadhaa wamekufa. Huku sijui nani kachukua nini kenda kashuti, au wamekufa. Huku sijui wamekwenda kwenye nini, wamekufa. Kwa hiyo kufa kupo tu. Kwa njia yoyote ile, kila nchi haya yanatokea. Na yanapotokea sisi hatujawahi kuambia hiyo nchi, balozi wetu wewe, hebu waambie hao wafanye. Hatujawahi. Tunatumia convention ile ya kidiplomasia ya kimataifa kama tulivyotakiwa tufanye. Sasa wengine wasiwe mafundi wa kutuelekeza nini cha kufanya. Serikali yetu inaongozwa na falsafa ya maridhiano, kustahamiliana, kubadilika na kujenga taifa letu. Falsafa hii ilikuja baada ya kuona taifa limegawanyika kulikosababishwa na tofauti zetu za kisiasa na kiitikadi. Falsafa hii ilikuja ili watu tutangulize utaifa na Utanzania kwanza kabla mengine yoyote.